Taarifa za tunaendelea na misako ambapo hivi karibuni tumefanya msako, tumekamata watu mbalimbali kwa maana marika tofauti, watu 21 hapo juzi, ambao kati yao kuna watoto 10 wadogo chini ya umri wa miaka 16, lakini pia walikuwa wanazagaa watoto mitaani bila kuwa na uangalizi wa wazazi au walezi. Lakini kama mnavyofahamu kwamba tunafuatilia matukio ya ukatili, kutomhudumia mtoto au kumlea ni ukatili. Wazazi wanazaa watoto wanawatelekeza. Sasa sisi tuna jukumu pia la kufanya utaratibu wa kukamata watoto ambao wanazagaa mitaani na kusema tunafuatilia wazazi wao tunawapata. Hapa tulipo tuna watoto 10. Mbali na watoto hao tumewakamata wazazi 8 kwa kosa la kutelekeza watoto. Kama mtakumbuka siku za nyuma tulifanya conference kama hii, tukasema wazazi ambao watashindwa kuhudumia watoto wao na kuwaacha warudi mitaani tutawakamata na hatua za kisheria zitachukuliwa. Watoto wako hapa kama mnavyowaona hapo nyuma, lakini na wazazi ambao wametelekeza watoto tumewakamata na tunakamilisha upelelezi, na hivi karibuni yawezekana leo tukafikisha mahakamani mchana huu kwa ajili ya kujibu tuhuma hiyo ya kutelekeza familia. Taasisi ambazo zinafanya vizuri, lakini kuna baadhi ambazo hazifanyi vizuri, nao wanawafanya watoto kama kitega uchumi. Mtu anakuwa na NGO imesajiliwa, lakini anapiga picha na watoto, yeye anapata misaada kutoka nje. Anaonekana ana kundi la watoto wengi ambao anawahudumia, lakini kimsingi kufuatilia wale watoto wako mitaani. Atakachofanya ni siku moja moja kuwaita, kuwapa dina, au siku moja moja kuwapa lunch au kuwafuata kule waliko, lakini hiyo sio suluhisho, kwa sababu yule mtoto bado yuko mtaani anahitaji msaada wa ziada, si kumpa chakula na kumwacha mtaani akiwa anaendelea kudhalilika.
Ya Jumapili wakati tumeenda kulala wote na yeye akiwa ndani, alitoka usiku akaondoka na wenzake kwenda kilabu kipya kwa Kilasi, ndio askari wakamkamata. Nilivyoamka asubuhi, kwa sababu mimi nafanya shughuli za ujenzi, nikatoka naenda kule ndani anakolala, kwa sababu mimi napaki pikipiki na kuna chumba nacholala. Nichukue pikipiki niende zangu site saa 12, nakuta huyu kijana hayupo ndani.
Huwa sikai naye, ila alikuja siku ya Jumatano kuja kunisalimia na akarudi kwa baba yake. Ndio nikasikia kusema amekamatwa. Na siku hiyo nilimtuma tu kununua mboga. Ndio.
Ulipofika hapa umeambiwa amekamatwa kwa ajili ya nini?
Nimesema nilimkamata nani mashine tatu uzururaji. Nikasema nilimtuma